Dada, samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Pati. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Mariam.
Dada wewe ni mzuri.
Kwa hiyo
Sawa, mimi nakupenda.
wewe unanipenda mimi au unanipenda pendaje?
Ndio. Kimapenzi.
Wewe unachekesha kweli kabisa. Wewe na mimi kimapenzi, mimi sikupendi wala sitaki kuwa na mtu kama wewe.
Sawa. Mimi ni binadamu na moyo.
Nimesema sikupendi.
Basi naomba tuwe hata marafiki. Au nikuachie namba ya kaka yangu. Ukijifikiria vizuri utanipigia, tutawasiliana.
Ya kaka yani, leta na simu yako nikusevie namba yangu.
Mimi sina simu.
Sasa hata simu huna, unanitakaje mimi?
Mimi natumia simu ya kaka.
Isiwe kesi. Taja namba.
06 72 23 67 83.
Mwezi imezidi 11.
Asante.
Lucas na Mariam, nimewaita hapa mchana kwa upesi kutaka tuongee na nyinyi usiku. Mnafahamu kwamba mnasoma na mnapoteza hela nyingi sana. Sawa. Lakini masisitizo yangu kila siku mimi ni elimu kwanza. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa miaka yote au siku zote huwa nasisitiza kusoma. Maana hivi ninawaambia kwa sababu mmeshakuwa watu wazima, mmeshakuwa watu wakubwa. Kumezuka tabia sasa hivi hata homework hamfanyi. Hilo jambo mimi nimelichunguza. Mariam, mimi siku zote nimekataa kwamba wewe usiwe na simu. Wewe sasa umeshakuwa. Na shule kuna vishawishi vingi. Na hakuna vitu vinavyoita vishawishi kama simu. Nimesikia siku zote wanakofisha mako, oh mama simu, mama simu na nini. Mimi sitaki uwe na simu. Kwa sababu simu ndio mara nyingi zinazoharibu watoto wa siku hizi. Lakini mara nyingi mimi nimekusikia siku moja mimi wakati katika safari zangu nimekukuta ukiwa wewe na rafiki yako umeshika simu masikioni. Ulikuwa unampigia nani wakati wewe simu unataka kumpigia mama yako na mimi? Nani mwingine ulikuwa unampigia? Sasa sitaki kusikia Mariam kwamba una simu. Kikubwa ninachotaka ni elimu kwanza. Mwanzo na mwisho wako. Sitaki kusikia. Alafu Lucas, na wewe kwa nini unakwenda kununua headphone? Eti unalapu unacheza kama mwendawazimu vile peke yako, maana yake nini? Wale wenzio watu wa hip hop sijui bongo flava sijui na nini, wewe umesoma ndio maana katika hatua hiyo. Sasa ninasema hivi kwa sababu tayari sasa hivi nimeshachunguza, nimeona hata homework hamfanyi. Sasa naomba iwe mwanzo na iwe mwisho. Sitaki kusikia ujinga ujinga wenu. Sawa Lucas? Sawa Mariam? Mke wangu, niliwasema hapo umeyasikia na yanakuhusu. Akikosa Mariamu na kuadhibu na wewe, akikosa Lucas na kuadhibu na wewe.
Mariam, Luka, umemsikia babako anavyokuambia? Nimemsikia. Mariam, umemsikia? Mwanangu, mimi nataka muonyeshe mambo mazuri, baba yenu asikie furaha. Umesikia? Baba yenu anawapenda sana. Napenda msome kwa bidii, kila mtu atake ile kazi mnaosema. Wewe unasema unataka uwe doctor, wewe unataka uwe pilot. So naona wanangu, muishi maisha mazuri. Nawapenda sana. Na haya anazungumza baba yenu, yawekeni makini na mtaona maisha yenu.
Umeelewa? Labda nikwambie kitu kimoja, nina roho mbaya kuliko malaika wa motoni. Nendeni. Unacheka nini? Kuingia ndani kulala huko. Kila mtu chumbani kwake.
Hapa kazi tu.
Wewe ndio unaosababisha mpaka watoto wanakuwa na dharau. Kwa sababu wanakutawala watoto, wanakuona kama bibi yao. Mimi sitaki mchezo na watoto, nimeshakwambia, unaelewa?
Si hivyo mume wangu, lakini inatakikana watoto kidogo unawapa furaha, wanajua kisha wana wazazi.
Kumbe mtoto hawezi kunipa furaha mimi, unanipa furaha wewe, sio mtoto.
Haya mume wangu, acha na mimi pia nataka nitoke.
Kaandika hawa.
Mariam,
Niambie pa.
nashukuru kwa kunipigia simu.
Usijali pale.
Sawa. Mariam, mimi nakupenda kweli toka moyoni, ila sina budi kukwambia matatizo ya nyumbani.
Ila naomba unipende kwa dhati.
Mpaka nimeamua kupiga simu kwa kaka yako nikaongea na wewe, jua nakupenda.
Na mimi pia nakupenda sana, ndio maana nikakuita kwambia hisia zangu kwamba mimi nakupenda wewe na sijawahi kupenda mwanamke yoyote toka nizaliwe. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Ila mimi naishi na mama yangu. Mama yangu ndio baba yangu. Ila maisha yetu ni hali ya chini sana. Kwa hiyo mama yangu naomba umheshimu, usimdharau, maana nikitoka mimi nakuwa mpweke sana pale nyumbani. Kwa naamini ukiongezeka wewe nitafarijika. Hata kama nikitoka nikienda kwenye mihangaiko hapa na pale nitafarijika.
Usijali Pati, sawa? Mapenzi sio pesa. Sawa. Mimi kwetu nakula vizuri, navaa kama unavyoniona. Sawa? Na baba yangu akigundua kama mimi niko na mtu kama wewe, ataninyonga. Lakini sio kwa sababu mimi nimekupenda wewe. Sawa? Mimi ni wewe na yeye ni yeye. Mapenzi hayachagui.
Mimi nitafurahi sana kama mtafanya hivyo.
Yes.
Sawa.
Basi Pati, acha mimi niende kwa sababu unajua nimetoka tuition nachelewa.
Sawa.
Sawa.
Nakuamini sana. Hii itakulinda. Naomba uwe makini sana. Tumia akili.
Sawa. Mimi kwanza nikushukuru kwa kuniamini na kunipa kazi hii. Amini kwamba hii kazi nitaifanya katika kiwango cha hali ya juu na nitarejesha pesa zote kama mzigo ulivyonipa. Ushanielewa Kwamba nitafanya hivyo ili uniamini na uweze kunipa kazi nyingine.
Sawa.
Sawa bwana. Mimi sina mengi. Nakushukuru sana. Sasa mzigo ndio hapo.
Umekamilika?
Wewe mzigo kungado kabisa, unaona shaka yani.
Haina shida. Haina shida. Oya, uko kamili.
Ile gani?
Milioni 9 hiyo.
Wewe hujachomoa chochote huko?
Sasa nichomoe mimi, nichomoe vipi?
Wewe kuwa makini.
Mzigo uko sawa bwana.
Maana mtu mwenyewe ndo naanza naye biashara kwa hiyo sawa.
Haina shida, huo mzigo uko sawa, mimi nakuaminia.
Au sio?
Ndio.
Mwanangu.
Hamna noma basi.
Wewe mwambie mjeshi haina noma, au sio?
Ah, haina shida.
Fresh.
Poa.
Mpe mshikaji hai, au sio?
Hamna noma.
Eh, boss. Bwana safi. Sasa mimi nimefanikiwa kuuza ule mzigo. Sasa sijui tunakutana wapi? Ni kutumie zote? Ah. Aha.
Sawa bosi, nakutumia. Nakutumia. Basi utanitumia namba za akaunti yako ile. Nikutumia yote? Ya, okay sawa, nakutumia. Ya, poa.
Kwa maembe kangedere.
Sawa. Sawa.
Za kutu.
Nzuri.
Za shule.
Nzuri.
Mimi nilikuwa natafuta kinu humo ndani. Nimetafuta, sio naona mtangio tu. Kinu kwa.
Iwe jana si ndio kuna malizia kuna nili karanga. Sijui ndio ulioweka. Kumbuka.
Yaani unashindwa tu kuniambia kwamba mama, kuna mama labda alikuja kuazima kinu, nikampa kinu nikasahau kumpa mtangio. Kwa nimebakizwa mtangio tu. Ah, hebu ngoja tuachane na hayo kwanza. Mwanangu, nadhani unafahamu kilichokupeleka shule.
Ndio mama.
Unajua vizuri.
Sana.
Na maisha yetu nafahamu.
Ndio.
Unajua tunavyoishi. Sawa? Fuata kilichokupeleka shule.
Ndio mama.
Usiende kuhangaika na mambo mengine mwanangu. Sawa? Kule shuleni labda naweza nikasema dunia ina mambo mengi. Ni sawa na bahari. Ndani ya bahari kuna papa na nyangumi. Wana uwezo kukumeza na kukupoteza. Chonde iko chini ya miguu yako. Fuata masomo. Kilichokupeleka shule ni nini? Ni masomo.
Nasema.
Usije ukaenda kuhangaika na vitu vingine huko. Unanielewa?
Kuelewa mama.
Kuna mambo mengi. Ndani ya bahari kuna papa na nyangumi. Ukienda vibaya kuna nyangumi, kuna papa atakumeza.
Nishakuelewa mama.
Unanielewa? Nashukuru kwa kunielewa.
Asante mama.
Haya. Mimi ngoja tu niendelee na shughuli zangu.
Ah, basi sawa mama.
Hello? Eh, baby vipi? Lakini nimekwambia baba yupo baby, usinipigie simu. Eh. Dadi yupo sawa. Aya. Ila naomba usipige tena. Sawa? Sawa.
Bebi wako nani? Na nani unamchumu? Unamchumu nani mbwa wewe?
Baba naomba unisamehe baba. Baba naomba unisamehe baba. Haki ya Mungu tena sirudii baba. Nakuomba unisamehe baba. Baba naomba unisamehe baba, sirudii baba.
Wewe nakwambia.
Siongee na simu, nisitumie simu, nisome.
Nakuuliza hivi. Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hakuna unaenda wapi?
Baba.
Unaenda wapi? Tulia.
Baba naomba unisamehe. Baba.
Sio babako. Sasa mwambie mama yako, babangu ni nani? Unanielewa? Wewe unaenda wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Nakuja unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda. Sasa ukitoka hapa. Nisikilize. Mama yako hawezi kusema kitu. Toka, usikuone kama toka, toka. Toka.
Baba mimi nitaenda wapi baba?
Wewe unachezea mimi?
Nitaenda hapana baba, sikujua baba, naomba unisamehe. Nitaenda wapi mimi baba?
Nasema hivi. Mwisho wa geti sikuona. Wewe unanielewa unielewe wewe?
Usikanyage hapo, ukikanyaga hapo ndo kati ya mbali miguu yako mbwa mkubwa wewe. Shenzi kabisa wewe. Wewe Mama Mariamu. Mama Mariamu. Haraka njoo. Njoo. Sogea hapa. Nini mwanangu nini? Unaona? Nilikuwa naongea nini? Anaongea na mwanamume pale. Alafu mimi nachukua hii simu napokea hapa, napigwa busu afu naambiwa bebe. Sogea hapa. Sio ulikuwa unamtetea Mariamu. Sio ulikuwa unatetea. Sio tayari. Nikufunze adabu. Usifikie huko, wewe si ni kwa ulikuwa unamtetea. Wewe si ulikuwa unamtetea. Wewe si ulikuwa unamtetea Mariamu, na nasema si ulikuwa unamtetea. Na nilisema adhabu nitakayompa mtoto hapo leo utaipata adhabu mbwa mkubwa. Usiletee mambo kishenzi hapo. Unanielewa wewe choo? Unanielewa? Na watu wananielewa? Unanielewa? Hebu toka, inuka, inuka. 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 Nilisema adhabu nitakayompa mtoto na wewe pia nitakupa, unanielewa? Unaelewa? Shit. Mtoto anafanya mambo mabaya alafu unakuja unamtetea maana yake nini? Nitakuchinja. Toka inuka. Inuka. Na adhabu hii leo Lukasi naye lazima ipate. Wote humu ndani leo vichapo. Lukasi yuko wapi? Lukasi yuko wapi? Toka nje ndani sikuone mimi. Mbwa mkuu wewe. Na sitaki kumuona hapa. Sikiliza nikwambie. Siku yoyote ya kuja kumuona hapa Mariam. Nasema hivi, niko radhi nikafunga kifungo cha maisha na chinja wote. Shenzi kabisa. Babu sana nataka kuchezea mimi hapa. Halafu mimi mwanamume wazee kuchezewa mimi. Shenzi kabisa. Eh, kelele, kelele. Bado Lucas naye leo lazima apate kilema. Ah.
Kwa hiyo kama hivyo bosi, yani mimi sitokuangusha kabisa.
Sawa sawa.
Na mimi mambo atakuwa fresh kabisa, mambo atakuwa poa.
Mimi nakuamini kwa sababu unajua Pingwa kitu kimoja. Unajua siku zote mtu ambaye unafanya naye kazi akakufanyia kazi nzuri ni lazima umrudie tena kwenye kazi. Sijui umenielewa?
Nakuelewa kiongozi wangu.
Naomba nitafutie kijana mwaminifu, mjanja. Sawa eh?
Sawa sawa.
Bosi, unajua kazi yangu mimi.
Nakubali kwa kila kitu. Nani fahamu yani.
Yani mimi naomba nitafutie kijana niweze kufanya naye kazi vizuri.
Amini hivyo bosi wangu, sitokuangusha. Nitakutafutia kijana ambaye kwamba muelewa na anayejua kazi ipasavyo. Na mtu atakuwa poa.
Haina shida kwa sababu unajua gari nimeacha sehemu ni mbali kidogo. Sasa wewe nenda, sawa, fanya kazi yako.
Sawa sawa.
Alafu niache niende zangu, maana njia si ndio hii tu.
Ndio hii kutokea sawa sawa.
Wala usio na wasiwasi.
Kwa hiyo sitakuangusha kiongozi wangu, bosi wangu.
Tutawasiliana.
Hamna shida.
Lolote lile ninafahamishe.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Sawa eh? Basi okay.
Hamna shida bosi wangu. Odi hapa.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo mamangu.
Siku nyingi hujafika.
Unajua mama, mizunguko ya maisha mjini hapa. Pati vipi anapatikana?
Mpate.
Pati? Eh.
Kwa kweli mwanangu ametoka na muda.
Ameelekea wapi?
Alitoka aenda shambani.
Ameenda shambani. Ah, basi akija mwambie namhitaji kwangu.
Haina shida.
Haya mamangu.
Haya. Haya.
Haya.
Msalimie mzazi mwenzangu.
Hamna shida mamangu.
Haya.
Haya haya. Ah, Pati.
Bingwa!
Niambie. Mambo zaidi. Fresh. Tukatoka kwa bibi mkubwa sasa hivi hapa nilikuwa nakuulizia yani.
Na ndio nimetoka shamba.
Mambo mengine vipi lakini? Uko poa?
Niko fresh.
Michakato.
Sijui wewe mwenzangu.
Sikiliza Pati. Sogea karibu. Kuna issue nataka nikupe.
Shughuli gani tena?
Issue ya maana.
Shughuli gani?
Kuna mshua mmoja amekuja anatafuta mtu kwa naye biashara.
Biashara?
Ya.
Biashara gani?
Biashara ya kuuza madawa.
Madawa? Madawa ya dukani au ya mitishamba?
Unga.
Unga?
Ya.
Yaani unga wa kusongea ugali. Mimi nitasambaza mbona kama hiyo?
Pati sikiliza, sio kama unga unafikiria unga madukani huu.
Nani tena?
Madawa ya kulevya.
Madawa?
Madawa ya kulevya ndio.
Madawa ya kulevya.
Mimi siwezi hizo kazi. Kwa nini wewe umeshindwa kufanya na uje unitafute mimi?
Pati, sikiliza, angalia maisha yako unayoishi, unajifananisha na mimi. Angalia maisha yako jinsi ninavyoishi mwenyewe hapa, maisha ni magumu. Umeona? Jaribu kufikiri kwanza unapoamua kufanya kitu ndio, lakini maisha mazuri.
Sikiliza, afu kazi zako kama hizo usiona niletea. Urafiki utakufa sasa hivi.
Okay Pati, kama utaki basi.
Tutagombana ujue. Tutakosana.
Kama utaki basi, hamna shida, poa.
Toka bwana. Kazi gani? Tunakuwa mnazinguana tu. Vijana mnakuwa wavivu, vijana wazuri kabisa kwenye kulima mnakuwa wavivu. Ujinga. Mama. Mama. Mama.
Pati.
Ah.
Hebu njoo babangu.
Ndio.
Unajua Pati nimeshinda nianzie wapi nimalizie wapi?
Kwa nini?
Kwani ulifanya ulijua unafanya nini?
Mimi sikutegemea kama itatokea hivi.
Yaani kabisa umechukulia kirahisi rahisi tu Pati, si ndio? Hivi kwa nini Pati unanichukuliaje mimi mama yako? Eh? Kwa nini usikii kile ninachokwambia mimi? Nimekuonya mara ngapi? Mara ngapi nimezungumza na wewe Pati?
Mama, sio kwamba sisikii, nakuelewa sana mama yangu. Na hamna mtu yoyote nayemsikia zaidi yako. Lakini ndio imeshatokea mamangu, na mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivi.
Ungenielewa usingeniletea kile ulichoniletea. Ina maana ulikuwa huendi kusoma, kazi yako ni kwenda kuhangaika na wanawake, kazi yako ni kwenda kufikiria msini msana gani nimpate. Unajua kabisa kelele.
Hapana mama.
Unajua kabisa maisha yanayoishi hapa. Wewe mwenyewe ni kuishi kwako wewe nanga inapaa. Eh? Leo hii tena unakwenda kunibebea mzigo mwingine unaletea nyumbani. Mimi namlisha nini mtoto wa watu? Mtoto mwenyewe na maisha kwao inaonekana maisha safi. Atazoea kula miogo hapa ndani. Ataweza kula ugali na mchicha.
Mama, itabidi avumilie kwa hali yoyote, sababu ndo ametukuta mimi na maisha yangu ndo hayo. Ndo amenikuta na maisha hayo. Sasa atafanyaje?
Kweli nimeamini kwamba unyoe mara nyingi akishupaza shingo huvunjika ghafla. Ndio haya yaliyonikuta mimi leo.
Mama, naomba tu nisamehe mama. Unajua mimi nimekosea. Lakini mimi mwenyewe sikutegemea mamangu. Umri hujafika sawa, naelewa.
Eh, ndio ujinga. Hukutegemea uko unafanya kwa tegemea nini? Mbavu wewe. Sikutegemea mamangu. Sikutegemea, utegemea nini? Unapolima shamba unapanda mbegu unategemea nini?
Mama, lakini mama mimi sikutegemea kabisa. Yaani imetokea tu kwa bahati mbaya mamangu. Mimi cha msingi naomba unisamehe ili nijue mimi nafanyaje. Na nakula nini au tunaishi vipi kwa sasa hivi. Maana tayari ameshaongezeka mtu mwingine. Ni swala la kukaa na kujadili vizuri mamangu.
Na sio mtu mwingine ameongezeka watatu, ataongezeka na wanne. Sawa, lakini sina namna yoyote, nitafanyaje? Na wewe ndo tumbo langu, na wewe ndo damu yangu. Sina mwingine wa kumpelekea. Niko tayari kulibeba. Tutalibeba pamoja mwanangu.
Asante mama.
Sawa, lakini lazima niwe mkali. Eh?
Mungu yangu
Unaenda wapi sasa?
ndio huko nakuta miogo.
Usichelewe sana. Alafu mwambie mama basi aje.
Ah.
Haya. Hebu acha uvivu. Sasa wadudu na maana umeanza kuona leo ya wadudu. Eh? Au ndio uvivu wenyewe ndio unaanzia hapa.
Tuendelee basi mama.
Ndio. Umezidi. Wadudu. Wapata.
Naam. Nini tena mama? Fanya haraka haraka tuondoke.
Sogea. Sasa sogea hapa. Hebu geukia nyuma angalia watoto wako. Nini?
Mama, kumbuka kazi hizi yule pale hawezi. Hajazoea mama. Kwa hiyo simlaumu sana.
Haya ndio hayo niliyakataa. Kwanza umeshakiuka maagizo yangu, nimeshakukanya mwanangu kutaka kusikia. Unakwenda kuchukua umeshazoea vichipsi vitu vilaini laini laini. Unataka wewe ndo haya. Nini kile umeletea boya lile pale hamna kitu. Kuna nini?
Mama sio bora yule pale kazizi hawezi mamangu, nielewe. Atajifunza tu atajua mama. Eh?
Ah, kwa sababu ukuona walioko wote huko waliozoea miogo. Eh?
Sawa mamangu, tuendelee basi tumalize hapo.
Ndio basi haya endelea. Ah.
Mariam. Mbona umekaa rafiki yangu?
Nimechoka. Mimi siwezi tena kuendelea kulima Pati, nimechoka. Afu kuna wadudu wanang'ata. Bora tuondoke.
Sasa umechoka siposi, tumalizie hapo afu tuondoke.
Siwezi kuendelea kulima Pati, nimechoka. Bora tuondoke.
Malizia basi hapo tuondoke.
Mimi silimi tena.
Basi beba jembe lako tuondoke.
Bora.
Mama, hapa inabidi tuondoke.
Yeye ndio nimengoja nimalizie hapa mpaka pale.
Basi sawa.
Natafuta makubwa msiyaweza.
Nisaidie na jembe maana
Kila kitu nitakusaidia peke yako.
Pati, nimeshakwambia siwezi, nimechoka.
Ah, basi twende mama.
Naona wadudu wanang'ata.
Baby, mtu akikudhulumu unajipanga kutafuta nyingine.
No. Mwanaume ajipange kutafuta nyingine. Kwanza anahakikisha ile aliyodhulumiwa anaipata ndio atafute nyingine. Unawezaje kutafuta nyingine wakati ile ya mwanzo hujajua mwisho wake?
Okay. Kwa hiyo umepangaje?
Hamna. Nimekuleta hapa ili tubadilishe mawazo tu kidogo. At least labda moyo wangu unaweza ukashuka ili niweze kusahau japo kidogo, kwa sababu kile nilichokipanga ni kikubwa zaidi ya nitakavyofanya. Labda ngoja niende chooni na kuja.
Okay.
Kaondoka.
Eh?
Kaondoka.
Nani?
Ah. Yule mmoja kwambia ni dhulumu. Yule kanipiga risasi hapo.
Okay. Ondoka basi nyumbani.
Sasa yenyewe pata hiyo hiyo.
Pole baby wangu.
Hapa sio kukaa.
Twende.
Ninachoweza kukwambia. Yule jamaa amenidhulumu hapa anataka kuniua. Usisikie. Sasa twende.
Naam mama.
Mimi mwenyewe nakudai na kikuletea haja hapa nyumbani.
Ndio.
Naona itikia kabisa ndio.
Safari kuna mwingine
Hakuna mwingine mtoto kuangalia hii hali kweli ya mtoto wa kiume yuko nyumbani.
na kwa nimetingwa kidogo, utanisamehe mama. Sema kesho.
Haya.
Mama, hivi familia yangu ni ipi?
Familia yako si mimi.
Sawa, najua ni wewe, lakini nataka nimjue baba yako na baba yangu mimi.
Wewe shida yako wewe ni kumjua babako wewe au shida yako ni kumjua babangu mimi?
Shida yangu mimi kumjua baba yangu mimi na baba yako wewe, kuna leo na kesho mama yangu.
Nisikilize. Mimi unavyoniona ndo babako.
Na mimi ndo mama yako.
Najua. Lakini sasa kuna vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwa mfano baba yangu mimi nahitaji nimjue, na baba yako wewe nahitaji nimjue, au ulijizaa mama yangu?
Wewe naona umeshafikia hatua sasa kutaka kunipanda, si ndio?
Hapana mama,
Kelele. Wewe aliyemzaa mwenzie nani kati yangu mimi na wewe?
ni wewe
Sasa kama unajua mimi ndo nimekuzaa wewe, nisikilize ninachohitaji mimi kukifanya kwako, si ndio? Sitaki kunipanda kichwani. Sitaki unipangie sheria patu, unanielewa? Tena koma.
mama. Unachoongea ni sahihi, lakini nataka nimjue baba yangu na baba yako pia. Aha,
Wewe unahitaji kumjua babangu. Habari ya babako usiniambie.
ndiyo,
Babangu mimi. Nisikilize sasa, niangalie, mbona unaangalia kule? Habari ya babako usiniulize. Ila kama unahitaji kumjua babangu mimi, ni mzee Majanga wa kijiji kile cha pili. Nafikiri unasikiaga fujo fujo zake fulani, unafahamu vizuri. Yule ndo babangu mimi.
na baba yangu.
Nimekwambia usihitaji kujua habari za babako. Umehitaji kujua babangu, nimekwambia ni mzee Majanga. Sawa?
Lakini mama, unaninyima mimi haki yangu, unaninyima haki yangu ya msingi. Yule ni baba yangu, nataka nimjue, au nilijizaa?
Wewe unachokitafuta nitakupatia. Sawa? Unatafuta dawa nikutibu.
Sio hivyo mama.
Unatafuta kwinini nikuchome, si ndio? Nimekwambia hayo maneno ya babako futa kinywani mwako. Mjinga wewe.
Sawa mama. Na kitu kusababisha utoke kwenu ni nini?
Hilo ndo ulilolisahau peke yake. Unahitaji kujua kwa nini niliondoka kwa babangu.
Ndio.
Wewe vipi? Nini?
Baba alisikia vibaya,
Unasikia vibaya? Nini?
tumbo linaniuma,
Wewe unasema?
na mimba
Kama una mimba ya nani?
hata sijui.
Kwa hiyo ulikuwa unapoyanga tu yani. Unaona unachanganya madawa eh? Ah, kama umjui basi utamjua.
Baba naomba nisamehe baba.
Ngoja basi. Ya nani?
Baba nitakwambia.
Ah, sema ya nani?
Naomba nisamehe.
Nakuuliza ya nani?
Baba naomba nisamehe.
Ah.
Baba naomba nisamehe.
Ah, nini?
Baba naomba nisamehe.
Unataka ubaya zuri.
Baba naomba nisamehe.
Baba mnataka.
Baba naomba nisamehe. Baba naomba nisamehe baba.
Tulia.
Baba naomba nisamehe.
Haya, ongoza.
Baba naomba nisamehe baba.
Ongoza, nitakwambia ongoza.
Baba naomba nisamehe baba.
Nitakwambia wapi? Mpeleke mwenye mzigo wake.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana.
Ni mambo ya kawaida, ni sehemu ya maisha, na kila mtu anapitia kwa namna yake, na mimi ndio namna yangu ya kupitia maisha yangu.
Sawa mama.
Yaani kanaenda kanilete maji.
Babu. Babu. Naomba unisaidie. Samahani. Samahani babu.
Usaidie nini?
Mangu anaumwa.
Mamako wewe? Ufanye hospitali.
Sio hospitali.
Sasa
Peleka Hospitali imeshindikana, tumeamua tukuje kwako.
Hapo atapona.
Hapana, kumbuka huyu ni mwanao.
Nini?
Huyu ni mwanao mzee wangu.
Wapi? Ah, wewe. Ila mtoto mkubwa kama wewe. Babako nani? Babako nani? Babako nani? Nakuuliza. Au umekosa baba?
Mimi ningependekeza, lakini mbona
Wapi? Kujipendekeza kwako tu. Wewe sikujui.
jamani.
Hamna cha thamani hapa.
Babu, jamani babu.
Nakwambia kabisa hamna thamani. Kwanza nasemaje? Sina mtoto hapa.
Huyu ni mwanao ambaye anaitwa Anet babu.
Aneti. Hata waitwa Yusufina yule mwanangu. Nishakwambia. Mnanitia muda kwanza nikeni ondokeni hapa.
Babu, jamani.
Ondokeni. Wala, ondokeni. Ondokeni. Ondoka. Wewe. Inuka. Sasa mwendo. Baba yenu nani hapa? Mtoto wa baba zangu. Aka. Wewe, wewe babako. Wewe, nenda zako wewe gumu. Nenda wewe. Wewe. Baba, ni babako. Ni babako. Nenda nenda, atambue nani? Nenda. Siku nini? Jumatano, Alhamisi. Ijumaa. Jumapili nini? Hebu nendeni huko. Sipoteze muda hiyo. Wapo nyie. Angalia.
Huyu mwanao babu.
Wewe. Wewe. Mpungukiwa wa wazazi nini? Au yatima? Umekosa baba nini? Kibaba, baba ni babako wewe. Wewe unajua sana mimi. Nenda huko.
Hebu ongea bwana, ndio maana ndio. Kwa hiyo wewe
Mimi najua pia wewe hana raha.
hivi ni wanawake mmekuwaje? Yaani ingelikuwa ni mtoto wa kiume wala kwa sababu ni mtoto wa kike mwenzio ndio maana unamtetea. Kwa hiyo madhambi yake unafanya unafanya. Bwana, mimi unaelewa? Sitaki masuala.
Basi nina jengine pia nataka kuambia.
Kama huna la kuongea
Haya, mimi
hilo la mali ya milioni. Maongezi gani si uongee hapa? Wewe mkucha tuongee. Hata saa hizi sasa hivyo miaka yote nilichoka mimi lakini tuangalie na umri bwana, mtu ameshachoka na mimi bwana. Mambo gani? Eti siku nyumbani kwa kila siku. Nishinde kichwani bwana. La. Vipi kama naishi
Mzee Fadhili, mimi nimekuja, au sio bwana?
Naam.
Na ujio wangu mimi ni kushauri tu kwamba biashara hii nimefanya sio nzuri. Wewe ni mtu wangu, nakuletea sana mzigo, lakini kwa matatizo ambayo nimeyapata nakushauri, naomba tuachane na hii biashara kabisa.
Naam. Naam. Kwa nini unasema hivyo?
Mimi jana nimekosa na risasi, nimekosa kuuliwa.
Kwa mtu ambaye yani ambaye nilikuwa namwamini amenipa mzigo ili nimuuzie. Nimempa, amenipa ule mzigo nimuuzie, nimeenda kuuza ule mzigo salama. Pesa yake amesema nimtumie kwa simu. Nimemtumia kwa simu, akaniambia basi baada ya siku mbili atanipa posho yangu. Sawa? Kila nikimpigia simu hapokei. Kila nikimpigia simu hapokei. Sasa jana niko na mtu wangu tunamjua yule.
Sawa.
Nimekwenda pale kwa ajili ya kupata kilaji. Nimekaa pale nikasema ngoja niende msalani. Kuna msalani? Kule chooni sio yule jamaa alinipa mzigo akatokea akanipiga risasi. Yaani kama sio mafunzo niliyopata yale kidogo. Mimi niko ni marehemu sasa.
Sasa unaogopa risasi wewe?
Mheshimiwa, kinachoua lazima kiogopwe.
Vingapi vya kuua bwana? Itakuwa risasi tu.
Sikiza bwana, mimi nakushauri, nakuomba tuachane na hii biashara, tufanye biashara nyingine.
Unajua kama hii linki ni kubwa sana. Sasa unawezaje kuacha kirahisi namna hiyo?
Najua mimi ninachokuomba, naomba utegemee, kwa sababu hata mimi nilipotoka nyumbani nilikuwa nategemea lazima nikutafute ili niweze kuambia kitu kama hichi.
Naam.
Wewe mwenyewe ufahamu kabisa kwamba serikali yetu sasa hivi imekuwa kali sana, hasa huyu Mheshimiwa Magufuli huyu. Ni matatizo. Kwa hiyo mimi nakuomba, wewe una familia, mimi na familia. Familia yetu inakutegemea wewe. Kwa hiyo tusifanye biashara ambayo ni hatarishi. Tuangalie biashara ambayo iko salama, tuweze kuishi na familia yetu vizuri.
Hilo nalifikiria sasa tujibu tunaenda.
Mimi nashukuru. Nimeshukuru sana.
Odi.
Nani?
Mimi hapa.
Nani? Una jina?
Mimi babu. Mimi hapa. Nimekuja tena kwa mara nyingine.
Nirudi tena wewe?
Ndiyo mzee wangu, naomba unisaidie, nimerudi kwa mara nyingine. Naomba umsamehe mama yangu. Kwani yule atabaki kuwa mwanao.
Yaani usikii.
Atanifia mimi, naomba unisaidie hata kwa chochote.
Uko hapo hospitali au?
Sio hospitali, lakini wewe ndo baba yake, wewe ndo mzazi wake.
Ah, mimi ndo babake.
Ndiyo mzee wangu.
Nisubiri hapo hapo.
Naomba unisaidie kwa hilo.
Wewe nisubiri hapo hapo.
Haya babu.
Nasubiri babake.
Sawa mzee wangu, nakusubiri.
Haya. Nisubiri. Wewe wewe. Simama nimekujua. Toto la jiwe. Babu wewe. Nenda huko. Nimekosa baba nini? Babu. Babu kukutia muda tu. Ah. Nipumzikia mimi. Kwani pumzika mimi.
Baba. Halo. Sema nani?
Mimi hapa mwanao.
Aha. Mwanangu, sema. Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Sasa mzee, nimekuja hapa mimi na shida.
Mwanangu sina hela mimi mwanangu. Sina hela kabisa tarehe kabili. Siko vibaya. Yaani hapa hata tule tulikuwa tunakotesha tu ambacho mafisadi walikuwa na daka huko. Tumepotea mitaani. Yaani pa kutumia chara yako kufanya maendeleo mwanangu. Ongeza sio hela.
Tatizo sio hela mzee wangu. Tatizo sio hela. Mimi nimeletewa mwanamke pale nyumbani, mtoto wa kike na ni mwanafunzi. Na sijafikia umri wa kuoa. Maisha yetu kama mnavyojua. Baba sina, mama ndo kama vile.
Sasa ulitakaje?
Yaani unisaidie sehemu chumba.
Kwani kuweke poko. Muno changu. Na kuku zangu ndio nalala, msimani kwa anasuya wende huko. Mule ndio nalala mimi. Najipumzisha wala zangu. Sasa uko na mke. Sasa itakuwaje? Ungekuwa peke yako sema ngoja tu banane banane. Mambo mengine mbele kwa mbele. Sasa mko na mkeo, tutalala wote watatu na mkeo, utapata usingizi wewe. Tutakuwa kiunga tu, unakiunga, unakiunga, unakiunga.
Sasa mzee wangu hapo unasaidiaje? Kama hivi mama yangu ndio vile.
Mambo haya yanayo uvumilivu.
Ndio kwa mzee.
Haitaki maamuzi ya upesi. Mimi ushauri wangu utulie.
Ndio.
Ujikate.
Ndio.
Kana siku ngapi? Nipe siku tatu.
Nitafakari, nitoe majibu kwenye TBS.
Ndio.
Alafu nitashirikishana na wenzangu, nitaona kweli hapa tufanyeje. Kibaya zaidi mwanafunzi. Kwa ulitakaje mimi mwanafunzi nifanyeje?
Ndio hicho. Hapo mimi ndio nilikuwa nataka unisaidie sasa.
Nimfanyaje sasa?
Mimi nikajua utasema kwamba yule mwanamke inabidi tumrudishe kwao. Naona niambia mimi nijikaze. Najikazaje sasa?
Kama unataka kumrudisha kwa nguvu, ungeenda polisi. Umekuja kwangu kupata ushauri.
Sikiliza sasa, mimi ningeenda polisi.
Asa! Wewe mtoto gani? Unaelekeza na katano, katano.
Sawa, nimekuelewa.
Bangladesh. Mwakinyomo. Sai! Uwe mvumilivu na utulivu, unapoelekezwa na watu wazima, unasikiliza.
Kwenye nini?
Tena utakuwa sio mwanaume bora ukiwa na kidogo tu kwa jirani, kidogo kwa jirani kwamba sana Singapore.
Ya leo eh?
Ah.
Oh.
Naona mko fiti kabisa.
Ah, kama kawaida. Karibu baba.
Sasa mimi nimekuja full magazine.
Ah, mkuja yako.
Niko taslimu. Leo.
Kama kawaida tu.
Mimi bwana, mimi napenda petroli tu, dizeli pembeni. Kaka ile bwana. Gari nitembea mafuta.
Leo. Ah, leo. Leo mwisho.
Umefurahia.
Sana. Mwisho matatizo hiyo. Kwenda mbele. Lao tupo mwenyewe bwana.
Sasa niambie kitu.
Kitu gani?
Ndio sikiliza. Kuna vitu vya maana vinahitaji taratibu taratibu.
Haya. Haya. Nakusikiliza.
Unajua yule mtoto ni kama mtoto mwingine, naishi mazingira magumu, ukateseka, na ungekuwa wewe au yule pale mungejinyonga siku nyingi.
Oya. Oya. Wewe unamjua sana Pache? Wewe unamjua? Umemjulia wapi?
Mimi namfahamu na kumjua, si binadamu.
Acha zako hizo. Wewe kunywa pombe. Hizo sema ndio sio zenyewe.
Sasa simsikilize.
Akusikize nani mambo kipuuzi hapa bwana, chukua time bwana. Wewe unamjua sana eh?
Sijui kwanza wewe.
Wewe unamjua sana mpaka umsaidie.
Wala usiwe mkali sana. Hebu msikilize anasemaje.
Oya.
Huyo ameenda saa ngapi?
Na utatimuka hapa.
Ameenda saa ngapi?
Na utatimuka hapa.
Umeanza saa ngapi kurudi?
Sawa. Kwanza hapo ununue ununuliwa.
Wewe kumwambia mwenzako kuntimua tunaongea mambo ya maana.
Jamani yako wapi? Mambo ya maana wewe? Mambo ya maana nakuuliza.
Taratibu sasa.
Sawa sawa, lakini inabidi lazima tujue.
Hapa kuna chacha wala kunguni. Sasa kama mtu anataka kujinyonga, nenda huko.
Wewe mkali sana eh? Mnatishia wote, wewe mkali sana.
Oya. Ondoka hapa. Mimi mambo kipuuzi sipendi kabisa. Wewe unajua anachokiongelea huyu?
Akuelezee vizuri, utamjua tu.
Nenda zako. Sasa kwa nini uko na support? Watu kama tu kama na mlango.
Sasa huko unaenda wapi sasa?
Nenda hapo kati mimi nimekaa. Oya.
Sasa ama ongeza watu wazima, mnaongea kwa taratibu.
Oya. Ongea mambo mengine, sio hayo. Haya kuhusu.
Kama una roho mbaya, roho mbaya tumia panya.
Ah, weka sukari, weka sukari sasa.
Sio wewe. Wewe binadamu. Eh? Wewe kama muuza sumu ya panya tu ana roho mbaya.
Yeye amkai kuongea mambo yenu, mnataka kuongea mambo ya watu wengine.
Sumu ya panya ndio roho mbaya. Kwa hiyo tusubiri ufariki wewe ndio vyo vya maana.
Ah, mimi nifanikiwe kufa.
Kwa hiyo tusubiri wewe ufariki ndio vione vya maana. Wewe mtu kama mtu mwingine, tena wewe ni binadamu wala sio mtu, kwa sababu binadamu amezaliwa sawa sawa, sio unakuta
Wewe unamkoromea nani kwani?
sasa kunitishia nani? Wewe ndio kunitishia nani?
Wewe unamkoromea nani?
Sasa wewe ndio kunitishia nani? Kunitishia nani?
Sio mambo ya kuhusu.
Wewe kunitishia nani? Eh? Kunitishia nani? Mbavu.
Taka hiyo.
Sasa tumia taka yako.
Watu wana support hapo. Umeona ngapi mwagia pombe?
Kazungumza maneno, tutaka tuzungumze naye tutoka.
Sasa tunafanyaje?